Niko mbali. Nimeangalia naona M15 anataka kupewa talaka. Nikashangaa sasa anafanya mambo ya umanfongo. Ujue shemeji yake yule.
Kumbe umeona?
Ndo nilikuwa naangalia hapa bwana, chombo cha watu anaambia nitakupa, na yeye anataka kumwahi MZARAMO. Leteni habari ndugu zangu.
Pira la leo MZARAMO, dakika 90, Simba 2-1 JKT Tanzania.
Kwanza huwezi kumsifia baba yako kushinda mbio. Unatakiwa kumsifia na baba wa mwenzako kwa sababu alimkimbiza baba yako. Kwa hiyo JKT leo hakuja kitoto, JKT kacheza mpira mzuri na sie wenyewe tumeona mpira aliocheza. Umeona kacheza mpira mzuri, mpira ambayo wa nguvu, lakini kaleta ushindani mkubwa. Lakini mwisho wa siku mkubwa mkubwa tu. Baada ya Simba kwenda mapumziko kurudi baada ya dakika kama 15, kocha alichofanya akanyofoa kule mbele wote, akaweka wengine wote, kamaanisha kwamba Simba ina kikosi kipana. Umeona, kanyofoa kule mbele wote, akaweka wengine wote, lakini akamwacha technician mmoja pale Nabi Kamara, akamuongezea Alassane Kante technician. Maana alivyokuwa anacheza hamna mwana Simba asiyofurahi. Alikuwa ule mpira akipata yeye ndo anajua mashambulizi na yaanzia kuanzia wapi, yanatoka wapi, napokea mipira vipi. Pale katikati kulikuwa patamu sana. Kwa hiyo watu tumeenjoy soka, tulikuwa tunaona anapopata mipira akimpa Elia Mpanzu kazaliwa mpya. Haya mapumziko naona yamemfanya alikave arudi kule alipotoka. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Elia Mpanzu kiwango kimekwisha. Leo sasa wakarekebishe kauli zao naamini. Lakini unamwangalia kabisa Moses Abraham, kijana mbichi kabisa, fundi, kijana anayokuja kufanya makubwa. Umeona alivyo nani, alikuwa akiwakusanya upande wa kushoto kule, anaingia nazo ndani, anafanya. Kiukweli leo tumefurahi na tumefarijika sana. Tumeenjoy soka.
Dakika 45 za mwanzo mlikimbizwa sana.
Hatukukimbizwa, tuliwakimbiza. Sema Mungu alikuwa yuko nao, sijui waliweka nini pale golini. Kila tukienda zikija zimetoka, ikienda hivi, na waamuzi walikuwa wanafanya vitu vya hovyo. Kwa hiyo kulikuwa na mambo ya ajabu ajabu mengi, lakini mwisho wa siku tumekuja kipindi cha pili tumefanya makubwa. Kwa hiyo hiyo alotukimbiza sisi ndio tumekosa magoli mengi kwao kuliko wao. Wao walipata bahati tu, wakaja mara moja, walivyopata basi walikuwa walishamaliza shughuli. Lakini sisi tulikuwa muda wote tuko golini kwao. Na haswa kipindi cha pili tulikuwa tunacheza ndani ya 18, lakini tulikuwa tunawaruhusu aghalabu wao kuingia kwenye eneo letu. Katikati ya uwanja kuja, walikuwa wanakuja mara moja moja sana, lakini mpira wote ulikuwa Alassane Kante ndo alikuwa anautuliza na Nabi Kamara. Yaani walikuwa wakituliza mpira, kila mwana Simba alikuwa anafurahi na kila mchambuzi naamini alikuwa anaona burudani ya macho yao.
Pira tatuli namuelewa sana Mutale ambaye alianza.
Kwa ukubwa wa Simba sasa hivi kila mchezaji unaweza ukasema huyu mzuri alafu huyu mzuri zaidi, lakini unakaa unawafananisha. Mutale mzuri kwa sababu Mutale kazi yake yeye kupekechewa msitu na kuingia kwenye 18. Umeona? Lakini akipata bahati nipe nikupe, anaondoka na anafunga. Umeona? Na anaweza kufunga au akatoa assist. Kwa hiyo anamuelewa, lakini umemuona nayo alivyoingia Charles Ahoua, nayo umeona aliyoyafanya. Ameonyesha uzoefu wake na kuhakikisha pale kwenye kwanza unatakiwa kwenye mpira kwenye zoni yao ya 18 mnatakiwa muwe mmetulia na mnaweza kupiga pasi nzuri na kutengeneza nafasi. Tumetengeneza nafasi. Hawa walikuwa wafetano hawa. Wallahi wabillahi. Kipindi cha pili Elia Mpanzu kaenda kukosa goli la wazi kabisa, umeona. Lakini yani magoli mengi amekosa, lakini Soa akatumia ukubwa wake basi akawalaza na viatu.
Mukwala na yeye
Mukwala amepata, lakini huwezi kujua, unaweza kupata nafasi na ukakosa. Kiukweli ataenda kujifunza na kufanyia kazi, na kocha atajua nini afanye kwa Mukwala ili mradi aweze kutufungia magoli.
MZARAMO, kuelekea mashindano ya kimataifa, tuitarajie Simba inaenda kufanya matukio la namna gani, nafika hatua gani kwa kikosi hiki?
Labda niseme kitu. Simba hiyo sio story. Kwenye kimataifa Simba hata iwe mbovu vipi, lakini kwenye kimataifa hainaga ngoma za kukanga. Iwe mvua ikinyesha italia, Mvua isinyeshe Italia, kuwe na moto Italia, yani Italia yoyote ngoma ya kushindia Italia vyovyote. Kwa hiyo kwenye kimataifa sisi wala hatuna tabu, tabu wanazo wenzetu ambayo waliokuwa wamehama, wametoka upande huu wameenda kwingine, hao ndo wana tabu, wanajishangaa, je, watavuka au wavuke? Kuhusu Simba kuvuka, na tunawaambia tu sisi tutakwenda ku qualify tukiwa sisi tunaongoza kundi.
Wote
Tutaenda ku qualify kwenda robo finali sisi tukiwa tunaongoza kundi, tutakuwa watu wa juu kabisa kuliko kote.
Kuna Tunis pale Esperance.
Si yoyote yule mtoto mdogo alikuwaga Al Ahly na tukaongoza kundi. Kwa hiyo hivyo vitu sie kwetu ni vya kawaida, tumezoea. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumuhofia yoyote. Yule unayomsema wewe tunaweza tukapiga nje ndani au tukapata pointi 4 kwake. Hii nakwambia weka akilini. Yule atakuja kwa Mkapa tatu, hawa wote kwa Mkapa tatu zao ninazo. Hizi alama 5 natia mfuko, alama 9 natia mfukoni. Alafu sasa nakwenda kukokonoa tatu tatu kule mbele.
Nyumbani kwao.
ugenini
Nitakwenda kwa yule nitachukua tatu, nitakwenda kwa yule nitachukua tatu, naweza kwake nikachukua moja au nikachukua pia tatu. Naweka kibindoni kwangu, natoka naingia kwenye robo finali huku nimevua shati. Mwamba mimi sina wasiwasi.
kwa kikosi kipi sasa?
Hichi unachokiona, kwani hichi kikosi kibaya? Hichi kikosi hatari hiki. Hiki kikosi hatari.
Eh?
Hii kila nitakayemkamata kwanza ninapiga. Kila ninayemkamata ninapiga. Na unaweza ukashangaa Simba akachukua ubingwa bila kufungwa.
Ubingwa?
Bila kufungwa.
Ubingwa upi sasa?
Huu wa ligi kuu.
Eh?
Huu unaouona wa ligi kuu mwaka wetu huu.
Bado mapema bana.
Huu mwaka wetu bwana, macho yako we kama Asante Kwasi. Hayaoni vizuri, yanaona kwa kubabagiza. We unaona kabisa kila mchezaji ana jitihada kubwa. Sio kama vile unaokuta wachezaji mwingine mara leo hivi kesho hivi, wote unawaona wanatafuta namba pale. Kile kikosi cha pili si umekiona?
Anaanza na
Alivyochomoa wale, katoa kaweka huku kaweka wale. Wale waliokuja uliona balaa lao. Kocha mwenyewe akienda kukaa leo anajiuliza, naanza na wale, naanza na nani? Naanza na Mutale, naanza na Kibu. Na kwa sababu wachezaji wote wana kasi. Balaa zito hili, Simba hii.
Uwezo wa kutosha kila mchezaji anao.
Ala kabisa. Yaani kila mchezaji sasa hivi ana balaa. Kwa hiyo kocha yeye mwenyewe tu akaamue kupanga yupi anaanza naye, yupi aanzi naye. Lakini kwenda kwenda hivi mimi nina hakika bado hajapata kikosi cha kwanza, na atapata kikosi cha kwanza. Pamoja atapata tabu kulingana wachezaji wote wana viwango vikubwa, lakini atapata.
Kila la heri.
Asa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.